Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa UN limependekeza azimio linaloitaka Rwanda kuacha mara moja kulisaidia kundi la waasi la M23 na kuondoa vikosi vyake kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC. Azimio hilo lililoandaliwa na Ufaransa limeshutumu mashambulizi yanayofanywa na M23 katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini, huku likitoa wito wa kusitishwa kwa uhasama mara moja. Kundi la M23, yani March 23 Movement, lilianza harakati zake mwaka 2012 likiwa na waasi waliokuwa sehemu ya jeshi la Kongo, lakini waliasi wakidai serikali ya DRC haikuheshimu makubaliano ya amani ya mwaka 2009. Kundi hilo liliteka mji wa Goma kwa muda mfupi mwaka 2012 kabla ya kushindwa na wanajeshi wa Kongo kwa msaada wa vikosi vya Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, tangu mwaka 2021 M23 limepata nguvu tena na kuanza mashambulizi makali likidai kupigania haki za jamii ya Watusi mashariki mwa DRC. Ripoti mbalimbali za Umoja wa Mataifa na mashirika ya haki za binadamu zimedai kuwa kundi hilo linapokea msaada mkubwa wa kijeshi na vifaa kutoka katika serikali ya Rwanda, madai ambayo Kigali imekanusha vikali. Serikali ya DRC imedai mara kadhaa kuwa vikosi vya jeshi la ulinzi la Rwanda RDF vimeingia ndani ya ardhi yake kusaidia M23, jambo ambalo limeongeza mvutano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo jirani. Rwanda kwa upande wake inadai kuwa inajilinda dhidi ya wanamgambo wa Kihutu wa FDLR, kundi lenye uhusiano na wahusika wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 ambao wanatajwa kuwa na maficho ndani ya Kongo. Katika azimio lake jipya, Baraza la Usalama limetaka M23 kusitisha mara moja mashambulizi yake na kuondoka katika maeneo yote inayoyadhibiti. Lakini pia baraza hilo linataka Rwanda kuacha kusaidia M23 na kuondoa vikosi vyake kutoka DRC. Baraza hilo pia limetaka serikali ya Kongo kusitisha msaada wake kwa makundi yenye silaha kama FDLR. Pamoja na hayo, baraza hilo limetaka jumuiya ya kimataifa kuimarisha juhudi za kidiplomasia ili kurejesha amani katika eneo hilo. Azimio hilo limepata uungwaji mkono kutoka kwa mataifa makubwa kama Marekani na Uingereza, ingawa kuna mashaka ikiwa itakuwa na matokeo ya haraka, kwani Rwanda ina uhusiano wa karibu wa kidiplomasia na baadhi ya mataifa yenye ushawishi mkubwa katika baraza hilo. Ikiwa azimio hilo litapitishwa rasmi, huenda kukawa na shinikizo zaidi kwa Rwanda, ikiwa ni pamoja na uwezekano wa vikwazo vya kiuchumi au kisiasa. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya usalama wanaonya kuwa mgogoro huo hauwezi kutatuliwa kwa maazimio pekee, bali juhudi za dhati za mazungumzo kati ya Rwanda na DRC. Mgogoro wa mashariki mwa Kongo umeendelea kusababisha madhara makubwa kwa raia, ambapo maelfu ya watu wamekimbia makazi yao, huku ripoti za ukiukwaji wa haki za binadamu zikiripotiwa dhidi ya pande zote zinazopingana. Swali linalobaki ni je, Rwanda itaitikia wito wa Umoja wa Mataifa au hali itaendelea kuwa mbaya zaidi?